Yes, ni kutoka Zanzibar ambapo utapigwa mchezo mwingine wa hatua ya nusu fainali ya Mapinduzi Cup, Simba dhidi ya Singida Fountain Gate. Timu hizi mbili zilikutana katika hatua ya makundi na Simba aliibuka na ushindi wa magoli 2-0 akimbamiza kabisa mabao ya kutosha Singida Fountain Gate. Je, leo Singida watakubali kupokea kichapo kingine tena na kuendelea kuwa mateja wa Simba Sports Club ama Singida wanakwenda kulipa kisasi cha kufungwa bao 2-0 katika hatua ya makundi dhidi ya Simba? Taarifa ambazo zimetufikia hivi punde kutoka visiwani Zanzibar kwenye kambi ya Simba Sports Club ni kwamba wekundu wa Msimbazi chini ya kocha Abdak Benchikha amewaomba viongozi wa Simba Sports Club kuwatimua na kuwaondosha rasmi wachezaji wazawa watano ambao wameshindwa kuonyesha performance nzuri ili kupisha usajili mpya ndani ya kikosi hicho. Wachezaji hao ambao viongozi wa Simba walitangaza kuachana nao mapema katika dirisha hili la usajili tayari wameshaondolewa kambini na wameambiwa wasiwepo kambini visiwani Zanzibar ili kusudi kupisha usajili mwingine ndani ya Simba Sports Club. Na majina ya wachezaji hao ni Shaban Idi Chilunda, usajili mpya katika dirisha kubwa lililopita, Abdalla Hamis, Ahmed Feruz, Jimson Mwanuke na Nasr Kapama aliyesimamishwa na Simba hata kabla ya kuenda kuanza kwa mashindano ya Mapinduzi Cup kutokana na kuwepo kwa mgomo kwamba hataki kufanya mazoezi na senior team ili aweze kupewa barua ya kuondoka hata kwa mkopo kwenda kutafuta nafasi ya kucheza sehemu nyingine. Sasa baada ya wachezaji hao kupewa na kuondoshwa rasmi kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kambini visiwani Zanzibar, wanarejea katika jiji la Dar es Salaam ili waweze kutafuta timu nyingine kabla ya dirisha dogo kufungwa. Kumbuka zimesalia siku 7 pekee mpaka Januari 16 ambapo dirisha dogo la usajili litafungwa. Simba watakuwa na mchezo wa kibarua kigumu dhidi ya Singida Fountain Gate, miamba kutoka Singida walimalizeti hao ambao hakika leo wanakwenda kuingia kwenye mchezo huo huku wakitaka kulipa kisasi, Simba wakitaka kuendeleza ubabe wao.